Watu wengi leo akili zao zinafanya kazi kwa kutafuta maisha. Lakini hebu sikiliza maneno ya Mungu kwenye zile amri 10. Nikwambie tu katika hizo 10, nikwambie amri moja. Anasema mpende Bwana Mungu wako. Na amri iliyokuwa ambayo Yesu aliitangaza ni upendo. Upendo, loveness, upendo. Na kwenye amri za Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako. Tunaanza kipengele cha kwanza, kwa moyo wako wote. Ndio maana Yesu anasema mimi nasimama mlangoni na gonga. Ikiwa mtu atasikia akafungua moyo wake, nitaingia kwake, nitafanya makao, nitakuwa kwake baba, atakuwa kwangu mwanangu. Haleluya, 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 haleluya. Nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwanangu. Nitamsaidia, nitamshika kwa mkono wa kuume wake yangu, nitamshauri, jicho langu likimtazama. Kwa hivyo hebu ona hii kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kuifanya. Yesu amekuja hapa, wanaanza hatua ya kwanza, kwa moyo wako wote, upendo kwa moyo wako wote. Kwa hiyo sehemu ya moyo wako haitakiwi ijaze na mambo mengine zaidi ya jambo la kwanza, kumpenda Mungu na Yesu Kristo mwanaye. Haleluya, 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 haleluya. Kumpenda Mungu na Yesu Kristo mwanaye. Sasa hebu angalia upendo, moyo watu wengi umejazwa na nini? Je, umejazwa kumpenda Mungu? Yesu akasema kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema kondoo wangu ni watii, nao waisikia sauti yangu, nao wanifuata. Kondoo wangu ni watii, nao waisikia sauti yangu, nao wanifuata. Kipengele cha pili anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mungu anaanza na Musa, anawaambia waambie watu ampende Bwana Mungu wao kwa moyo wao wote. Hilo ni eneo la kwanza ambalo linaanza kunyang'anya mwili mamlaka ya kutumia moyo katika kupenda vitu vingine. Kwa hiyo ikiwa moyo wako utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wote, ndani ya moyo huo hakutakuwa kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ndani ya moyo huo utapata kupenda wanawake au wanaume kuliko kumpenda Mungu. Ndani ya moyo huo hautapata kupenda uchawi ama ushirikina kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo ndani ya moyo huo, moyo wako utakuwa na asili ya kumpenda Mungu kuliko kupenda kitu kingine chochote. Kama unanielewa nisikie amen. Kwa hivyo hilo ni eneo la kwanza la upendo, kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Eneo la pili kwenye mstari huo, kwa akili zako zote. Haleluya, haleluya. Kwa akili zako zote. Lakini leo ukitafuta akili ambayo watu wanaitumia kumpenda Mungu haipo. Akili za watu hazipo kwa Mungu. Lakini kwenye amri za Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Sasa hebu leo tuangalie, je, watu wanatumia akili zao zote kumpenda Mungu? Je, ukiwa kanisani hapa akili zako zote kweli ziko hapa ili kujifunza, ili kuelewa, ili kutenda kama Mungu anavyotaka? Je, akili zote ziko hapa? Haleluya. Kwa hivyo unakuta watu wanampenda Mungu wamegawanya. Sehemu ya kamoyo kanampenda Mungu na kanapenda ulimwengu. Ndio maana andiko lile linasema katika Yohana, mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu amri ya Mungu inaeleza kumpenda Baba kwa moyo wako wote na akili zako zote ziwe kwa Baba. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo Baba atawapeni haja zote za moyo, kwa sababu haoni moyo ukitumika mara pengine. Haleluya. Hebu sikiliza, barikiwe. Hebu ona kama sisi wanadamu tumeumbwa na moyo usiogawanyika. Ukiona kwa mfano, ukiona pengine mke wako au mume wako leo ana huyu, kesho ana yule, kesho ana yule, utafurahi. Hata kama unampenda kufa, utasema anyway nitaka kumpa hiki, hapana. Kwa sababu yeye anatangatanga kwenye mapenzi, anapenda huyu mara yule mara yule. Upendo wako na wewe, kuna baadhi ya mambo utafanya kwa ajili yake. Ndivyo Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu anaumia sana. Hebu waza wewe jinsi mapenzi yanavyokuumiza.
Unapohisi fulani yule anakuchukulia, fulani yule anakunyang'anya, fulani yule anakuibia, hebu ona unavyoumia mpaka unaapa nitaua mtu. Je, hebu waza wewe unapochukua moyo wa Mungu na akili ambazo Mungu anataka zimtumikie, hebu waza Mungu anaumia kwa kiasi gani na anawaza nini kuhusu wewe na kuhusu vile ambavyo moyo wako umegawanyika kuvipenda. Ikiwa wewe unamkuta mpenzi wako ana mtu mwingine, unapiga kwanza mpenzi wako, alafu unapiga na yule mtu mwingine. Hebu waza, kwa sababu ya moyo wako kupenda vitu vingine, Mungu amepiga vingapi kwenye maisha yako? Mungu amepiga vingapi? Mungu ameharibu vingapi? Hebu waza, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu vingine ila mimi. Haleluya, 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 haleluya. Alafu wewe unasema nampenda Mungu, lakini hebu angalia moyo wako unapenda vingapi? Ndio maana hapa anatubainishia kwamba ikiwa mtu ataipenda dunia na mambo yake, kupenda kuvaa, kupenda kuonekana, kupenda sifa, kupenda utukufu, kupenda fedha, huyo mtu asikudanganye hata kama anasali asubuhi, mchana, jioni, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu saa ngapi atatimiza mapenzi ya Mungu? Saa ngapi mtu huyo atatimiza makusudi ya Mungu? Saa ngapi? Ndio maana watu wengi tunashindwa kabisa kutimiza makusudi ya Mungu kwa sababu tunapenda vingi kuliko tulivyoagizwa kupenda. Haleluya. Mungu ni wa haki na ni wa kiasi. Ndio maana unaona tunaposema kupenda Mungu kwa moyo wote, kuna mtu amesema kwa hiyo sasa walokole akiwa na mke ampendi inabidi apende Mungu, akiwa na mume haruhusiwi kumpenda sana na apende Mungu. Mungu anasema, ukija maandiko mengine anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Mungu hajakataa. Kumbe Mungu ametupangia vizuri. Ule upendo wako ukianzia kwa Mungu, Mungu ndiye anauachilia sasa upendo huo ukiwa umeshachujwa, ukiwa na kiasi, ukiwa na mizani, anauachilia sasa uende kwenye mambo mengine ukiwa na uwezo wa kucontrol maisha. Sio kuna mtu unashangaa anapenda mpaka anakufa kwa sababu ya kupenda vitu vya dunia. Anapenda hela mpaka anapigania shilingi 500, watu wanamchoma kisu anakufa. Ili kwa sababu ya kupenda fedha. Kuna vitu unasema huwezi ukanidhulumu 200 yangu leo utaniuliapo, lakini huwezi ukakuta mtu anakubali kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa sababu mtu anapenda vitu vya dunia, anapenda. Kwa hiyo moyo wake Mungu akiangalia, huyu anataka nimbariki, huyu anataka nimponye, lakini moyo wake unanipenda.